Ndugu yangu, stress ya jamu Nairobi kila siku, lakini pia plus ulaji wa chipsi, hiyo ni sawasawa na kuwepo na maumivu makali ya vidonda vya tumbo na asidi reflux. Sasa wengi huwa wajui kwamba namna chips inavyosababisha vidonda vya tumbo, lakini pia namna unapokuwa na stress inavyo pia kuwa chanzo kimojawapo kinachopelekea vidonda vya tumbo. Ndugu yangu, unapokuwa na stress huwa inaamsha uzalishwaji wa asidi nyingi mwilini. Kwa hiyo ikishatokea uzalishaji wa asidi nyingi mwilini, ile asidi huwa inamwagika tumboni kwa ajili ya kumeng'enya chakula. Ikishamwagika tumboni, ikakuta tumbo likiwa tupu, basi huwa moja kwa moja inaenda kumega ile kuta wako wa utumbo. Kwa hiyo ni moja kwa moja inasababisha changamoto ya vidonda. Lakini pia ulaji wa chips, ndugu yangu, chips imetengenezwa na mafuta mengi sana. Hakuna kitu kibaya kama mafuta. Yaani mafuta ni kitu moja mbaya sana kwa tumbo lako, ambayo hiyo mafuta yanasababisha bakteria, kuondoa bakteria wazuri wote na kubakisha bakteria wabaya, ambao moja bakteria mbaya anayebaki tumboni ni bakteria wa H. pylori. Bakteria wa H. pylori ndo bakteria anayesababisha changamoto ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utakuwa na changamoto hiyo ya acid reflux na vidonda vya tumbo, epuka chips, epuka kula vyakula vya mafuta, lakini pia epuka msongo wa mawazo. Kama utakuwa na changamoto ya kiafya, basi wasiliana na mimi Dr. Jimmy na mimi nitaweza kukupa namna.